So nitaka niwaambie mambo kama matatu baada ya kuwa nimetangaza hizo interest. La kwanza, how do we transform our culture? Wewe umemaliza masters, umemaliza shahada ya kwanza. How do you transform the culture that you have had ndani ya baada ya kugraduate hapa? What happens ni kwamba ukimaliza, wale ambao wako serikalini, na mimi kwa sababu ni mtumishi wa serikali huwa napokea naomba kujulisha kwamba nimemaliza, nina masters, anamwandikia mwajiri sasa, nina masters degree, naomba kujulisha kwamba nimemaliza. Kwa anakuwa anakupa message kwamba ninaomba promotion. Lakini for me what is important kwenu nyinyi, the transformed culture is how do you make that certificate that you got from Institute of Accountants in Arusha transform the community around you. Amesema Mr. Msuya vizuri. How do you become a change? Wewe unaajiriwa mahala kwenye ofisi. Mimi kwa mfano ni mkurugenzi mkuu na wafanyakazi kama 800. Wewe ni procurement officer. Hivi nitajuaje kwamba wewe upo? You have to do something extraordinary mpaka waseme, hivi huyu ni nani? Who is this guy? Ukipitia karatasi unasema hebu ni huyu, yani kwenye system ambazo zina wafanyakazi wengi, you have to be different, exceptional. You have to have a transformed culture ambayo mwajiri wako au hata huko kwenye private sector unakofanya kazi, watu wajue kwamba kuna mtu huyu, this is different. Alafu ndio vinakuja sasa, professor anakuja kwako sasa. Alisoma wapi? Alisoma huyu alisoma Arusha kule. Chuo cha Arusha kile cha uhasibu. Unaona? Kwa sababu lazima they have to be, hawezi kuwa kwenye kundi. Mimi natoaga mfano, nasema unaenda kwenye kundi kama la ng'ombe, mlote mnaswagwa tu. Chomoka kwenye mstari, wasema huyu nani? Why is he going that direction? Everybody is going left. Sawa?
Ongelea habari ya serikali ya viwanda. Mimi kama mhitimu na wenzangu kama wahitimu tunategemea kwamba tunaporudi sasa makazini tunakwenda kubadilisha, tunakwenda kubadilika kwamba mimi ndo serikali yenyewe. Kwa hiyo tunategemea kwamba kurudi kwetu kule tutafanya kitu cha tofauti ili tuweze kufikia malengo ambayo hata serikali itasema kweli hawa ni wahitimu ambao wamerudi katika jamii baada ya kupata elimu.
Kwa jina mimi naitwa Ramadhani Idi Mshana, ni mhitimu wa Master of Business Administration katika chuo cha uhasibu wa IAA. Katika shahada hii niliyoipata ama elimu hii niliyoipata, ninategemea kusaidia hizi harakati za serikali iliyopo madarakani kwa sasa kusongesha mbele. Mimi ni mtumishi wa serikali, nimeajiriwa katika taasisi au shirika la serikali. Kwa hiyo ili serikali yetu iweze kusonga mbele kwa kipato, kwa kukusanya kodi na kujenga miradi iliyopo, ni lazima niende nikachangie kuongeza kipato cha shirika ili tuweze kupeleka gawio la kutosha katika serikali. Alafu baada ya hapo serikali naamini itaendeleza nchi kwa miradi yake ambayo inaendelea nayo.
Wito wangu kwa wanafunzi ambao wamehitimu leo, ambao ni chuo cha uhasibu Arusha, pamoja na wanafunzi wote ambao wanahitimu shahada zao mbalimbali. Serikali yetu iko kwenye uchumi wa viwanda, na ili tuweze kusaidia adhma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba watu wote wanafanya kazi kwa uadilifu, waelewe tunaelekea wapi kama nchi, dira ya nchi ni nini, na wapaswa waifahamu ili ikifika 2025 tuweze kufika kule ambako tunakutaka.